Waswahili wanasema kikulacho kinguoni mwako. Wale ambao kwamba ni kupe wanaona ya kuwa watatunyonya damu waimalize ODM wakati wako ndani, mimi nawaambia mutaanguka nyinyi, kwa sababu sisi tuko na damu ya watu. Watu wametuambia hakuna tena kukaa katika opposition. Raila Amolo Odinga hakufariki ili ODM iende kuwa katika opposition milele na milele. Wala watu wa Mombasa na wana ODM sio suluhisho letu ya kuwatue katika opposition milele na milele. Unajua kuna sekta moja hawana ajenda. Ajenda ya kwanza, ya pili ukabila. Ajenda ya kwanza, ya pili matusi. Ajenda ya kwanza, ya pili Abdulswamad hivi, Abdulswamad vile, Mishi hivi, Mishi vile, sijui Ruto hivi, Ruto vile. Midomo yenu tutayavalisha pempa mwaka 2027. Tunajua ile mipango ambayo kwamba iko. Tunajua mipango ambayo kwamba iko. Kuna wengine mchana wanajiita ODM, usiku wako katika hali kuangalia njia kuivunja hii chama yetu itakuwa namna gani. We are not in ODM by design. We are not here ati ya kuwa tumejiona tu tukajikuta. Tulianzisha chama, hatutoki. Some of those people, wale ambao kwamba wanajifanya wanaipenda chama sana sana sana, na mtakuja kuyaona. Mimi si mtume, lakini katika hii ngoma ya siasa mimi nimeibobea. Nisikieni. Kuna wengine ambao kwamba si mara moja si mara mbili waliwahi kumkosea baba na waliwahi kukosea chama wakati wao hata hawako katika chama. Wengine wakawa wako katika chama na bado wakamkosea baba. Some of us tumehakikisha, mimi mwenyewe, mimi na Hassan Ali Joho tumepigwa risasi tukiwa Migori kwa sababu ya baba Raila Amolo Odinga. Mimi nimeenda Lamu, nikienda kukafanya kampeni ya ODM Mpeketoni, nilipigwa na maembe ambayo kwamba ni mabichi kwa sababu ya ODM na umishi hapa. Mimi nimepigana ndani ya bunge, nimepigwa matia gasi ya kutosha. Hassan Ali Joho alikuwa ni nukta hivi biashara zake zote ziweze kumalizwa kwa sababu ya ODM. Hatuko hapa mukadhania ya hivi wala vile. Sisi katika ODM ndio kusema. Tena niwaambie kitu kingine. Unajua, acha Mungu aitwe Mungu. Mimi ni katika wale wachache Raila Amolo Odinga kwa kalamu yake, kwa mdomo wake, kwa mapenzi yake alisema anayefaa kuwa deputy party leader wangu ni huu kijana wa Mombasa Abdulswamad Sharif Nassir. Kuna wengine wako nje maneno tele tele tele, twayajua mnaoyafanya chini ya meza, tunayajua mnaoyafanya giza likiingia. Mwaka 2026 tunakuja na mulika mwizi. Kila ambaye kwamba ana nia ya kuweza kuivunja hii chama tunamulika namna hii. Sisi tuliwachwa katika serikali ya broad base na Raila Amolo Odinga. Upande ule mwingine walikuwa hawataki hata kusikia jina la Hassan Ali Joho. Walikuwa wakisema wakija hapa wanasema sisi hatufai kufaidika jambo lolote kwa vile sisi sio shareholder. Leo amekuja mmoja amesema ya kuwa tufanyeni kazi pamoja, mnatuambia kwa tusifanye kazi na yeye ati oh, mwaka 2027. Mambo ya 2027 tunaanza mazungumzo sahihi. Sahihi tunaanza mazungumzo. Vile tulivyoweza kuiokoa hii nchi Kama ODM tukaingia katika broad based mwaka 2027, tunaiokoa nchi tukiwa ndani ya serikali, my friend. Na karibuni tunakuja kuwaambia mwelekeo. Sasa mimi naona nataka tu nisikie nduru. Wangapi wanapiga nduru ya kuwa tuanze mazungumzo na serikali ya William Samoei Ruto? Wangapi wanapiga? Kama Likoni imeongea, mimi ni nani mwingine bwana? Na wewe ikiwa hutaki mazungumzo, nenda ukanune, nenda ukakasirike, ikizidi sana kabas tuko ulipo. We are not going to be in the opposition forever. Hatukai katika opposition milele na milele. Na yule alotupa mkono hivi, na sisi twampa mkono hivi. Yule alouona mkono wetu una choo akataka kuukata, tukiuangalia mkono wako wewe twauona ndio mchafu zaidi. Usije kutufuata sasa wakati una yako. Wakati sisi tulipokuwa tunahitaji watu wetu wainuliwe, ulikuwa ni wenye kutukejeli ya kwa sisi sio shareholders, sisi sijui sio nini, sisi hatufai, wapwani hawafai. Tulipokuwa tunapigana kila kitu, kuanzia bandari, kuanzia kila kitu. Hapana my friend, mwaka 2027 we in government. Likoni hoye!